Hivyo dada yangu. Kwa hiyo hapa mimi kilichobakia hapa ni kwenda tu kumchukua yule mwanamke na kukaa naye, kwa sababu process zote nimeziweka sawa kule kwao, nimetambulishwa na nini, unajua eh?
Mm.
Sasa nimeona bora nimchukue kabisa nikae naye mwenyewe.
Bora ni jambo zuri na hata mimi nakupongeza na kusupport. Niko pamoja na wewe kwa chochote.
Sasa wale walichoniambia wale ni kwamba kama inawezekana tufunge kabisa ndoa, hata kama hatutafanya shughuli time hii, lakini tutakavyokuwa tumeweka mambo yetu sawa, tunaweza tukafanya sherehe sasa.
Hilo ni jambo jema na inawezekana kwa sababu mshaelewana wenyewe. Yaani kikubwa ni wewe na yeye. Sisi wengine tu ni wapambe tu.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Umenielewa sio ndugu yangu?
Na sio wapambe, sio wapambe, mna umuhimu sana, mna umuhimu.
Kwa hiyo mimi nakubariki. Umuhimu upo, lakini umuhimu mkubwa upo kwa nyinyi ambao mnaenda kuanzisha maisha yenu, nyinyi ambaye mnaenda kuanzisha familia yenu, wewe pamoja na yeye.
Ya, ni wewe. Familia, ya.
Hilo ndo muhimu kubwa kabisa.
Safi kabisa, ni kweli. Unachozungumza sister ni kweli. Sasa ndio maana hapa nimekuja kwako ili tuweze kuweka sawa. Kuna baadhi ya mambo vya mimi nilikuwa nataka nikushirikishe hivi dadangu ili uweze kunisaidia. Na naamini wewe dadangu utanisaidia kwa sababu unajua kwa sababu mimi naenda kufanya jambo kubwa.
Mm.
Alafu hili jambo lazima wewe uoneshe kabisa kwamba una kipaumbele na mimi kaka yako kuoa, si ndio?
Mm.
Sasa hapa sister, mimi nilikuwa na changamoto moja hivi. Issue ya kitanda. Mimi kitanda sina. Sina kitanda, sina godoro. Kwa sababu godoro yangu nailalia ile pale ishachoka. Sasa unajua unamuoa mwanamke alafu unajua kumlaza kwenye godoro kama ile pale inakuwa sio kweli.
Yaani wewe unataka godoro jipya hapo sasa.
Hata kama sio jipya la hivyo, ile lipatikane tu la kawaida na kitanda, lakini lisiwe kama lile la kwangu. Yaani sio kwamba eti uende dukani na hapana. Na hata kama unaweza kwenda dukani pia sio mbaya, mimi kwa sababu si ndugu yako, lakini kama lipo tu nyumbani pale limekaa ambalo lina afadhali. Safi.
Mm. Pale itabidi tu kwa godoro naweza nikakununulia. Kwa kitanda kipo, lakini cha kufanyia marekebisho kidogo tu.
Marekebisho kidogo pale sasa, hapa sasa inatakiwa utanigia na dusu ya kufanya marekebisho kwa sababu sidhani kama itafika laki. Kwa hiyo inaweza
Ah, laki haifiki. Sasa unachukua tu unaenda kukitengeneza.
sasa ndio maana nasema hivi kwamba pale inatakiwa unigie hata hela ya matengenezo ili nikaseti, sio mbaya. Mimi na mwanangu fundi.
Yaani nini kupe kile kitanda na dusko. Basi sawa, haina shida, mimi nitafanya hivyo.
Mimi na mwanangu fundi, kwa hiyo hata jinsi ya hela utakayoitoa itakuwa sio kubwa ya hivyo. Lakini sasa kitu kingine pale sister, ni kitanda tu nikiwa nimeweka ndani hivi, nikishapata kitanda issue ni kabati. Kwa sababu unajua ukienda kuoa ndo unaanza kumiliki vyombo sasa. Ndo unaanza kumiliki vikombe sasa. Umeona? Na sio kwamba vikombe hivi na masufuria ninayo, sina, ila nilikuwa at least ningekuwa na kabati hivi, mwanamke anaingia ndani anaona, kwa sababu mwanamke hajawahi kuingia ghetto kwangu. Kwa hiyo akiingia hivi anakutana na kabati, kitanda kizuri kidogo, anajua kabisa kweli nimekuja kuolewa. Sio wanawake wanapenda makabati.
Mm.
Kwa hiyo pale nikipata na kabati itakuwa vizuri sana.
Mm.
Itakuwa vizuri.
Mm. Basi nitawaambia na dada zako wakubwa huko ndani, labda tupambane, tuichange hiyo kabati, tuinunue.
Hiyo itakuwa safi kwa sababu wenyewe hapa nyewe hamwezi kushindwa. Kabati sila.
Ila wewe umeshindwa.
Kabati si la kawaida. Hasa nyinyi si mpo wengi, mimi niko peke yangu, alafu mimi mwanaume peke yangu kwenu, unajua. Kwa hiyo lazima muhakikishe.
Wenzio wanaume wanajisifu kuto kushindwa na kitu, lakini wewe unatanguliza siwezi, kwa sababu umeona una madada watakuonea huruma, madada watapambana, watakupa tu. Lazima useme hivyo, utashindwa.
Ndio maana nimesema hivi.
Lakini ungekuwa huna mtu wa kumwambia kitu fulani fulani, ungeweza.
Basi kama hivi, basi kama hivi hapa. Lakini mimi naamini nyinyi kwa jinsi mlivyo mnaweza na nini. Lakini sasa kitu kingine sister. Kitu kingine sister, pale kiukweli kabisa nilikuwa na nini kodi ya nyumba. So pale ningepata kodi hata ya miezi 6 nikilipa, kwa sababu mimi sasa hivi nataka tu nikae chumba na sebule. Sitaki kukaa vyumba viwili. Nataka nikae chumba na sebule kwa sababu chumba na sebule unaweza kukuta shilingi 80,000 au laki. Kwa hiyo nikipata kodi ya miezi 6 nikalipa, yule mwanamke akija akiona niko na chumba na sebule anajua kabisa mimi niko serious na maisha.
Mhm. Mm. Mm.
Umeona eh?
Mm.
Kwa hiyo pale nikipata chumba na sebule safi kabisa.
Wewe kilikushinda nini kupata hata hicho chumba kimoja? Sasa hivi unataka ukapangiwe wewe chumba na sebule. Hicho chumba kimoja wewe baba zima umeamua kuoa, usojipanga. Wenzio wakitaka kuanzisha maisha kwanza wanajipanga. Hapo kwenye maisha yako hujajipanga. Je, hiyo ndoa inakuwaje? Watu hata ile thumni ya kupata pale, manake utaitwa na familia. Haya mwenzetu, watu watakuja wanahitaji kula. We kama mwenye jambo una bei gani? Ili sisi tujipapatue papatue, tujue tunafanyaje kwenye hii shughuli yetu inakuwaje.
Kwa hiyo sister, maana mimi kodi ya nyumba sipati au napata? Maana mimi sielewi, naona unanisimanga tena.
Sikusimangi na kufundisha kwamba ukitaka kufanya jambo kama hili unajipanga kwa kila kitu, kwamba utafute nyumba, utafute vitu vya ndani.
Maana mimi sawa, lakini
Hata kama mwanamke atakuja na vitu vyake vipya, lakini we ionekane kwamba yule vitu vyake vinatoka vinaingia vya mwanamke. Lakini we hapo huna chochote,
sasa ndio maana nimeongea, bado sijaoa, ndio maana ninaongea kwanza kabla, ndio najipanga kwenyewe huko. Na naongea nawe ndugu yangu.
unajipanga, unataka kupangiwa. Maana hapo unataka kupangiwa.
Basi wewe niambie ukweli kwamba kodi na hiyo kodi ya miezi 6 mimi napata au sipati.
Nikishakupa hiyo kodi, huyo mke wa kwangu mimi, wa kwako wewe. Maana nitakuwa nimetoa kitanda, nimetoa godoro, tumetoa kabati na chumba.
Sasa mke wangu.
Sasa huyo mkeo, mke wangu
Sasa kwa hiyo mimi kunitolea vitu kama hivi, haya kunitolea vitu kama hivi kwangu mimi wewe unapata hasara gani?
sipate hasara, lakini hivyo vitu muhimu unatakiwa upate wewe kama ndo mwenye mke.
Wewe haya mwanamke wangu mimi akijifungua mtoto wangu mimi mtume dukani.
Mpaka nje kumtuma. Siku hizi watu wanakufa mapema, kama nitakuwa nishakufa.
Sasa hiyo kufa si mipango mingine, kufa si asili. Kwa hiyo
Kwa mimi kwa unanilipizia mimi kwa sababu mtoto wako nitamtuma dukani.
sio hivyo, ndio maana nasema hivi kwamba hata hiki ambacho mnakipambania hapa inaweza ikawa mna kitunza tu kwangu, siku moja naweza nikakirudisha kwenu kupitia namna nyingine. Sasa wewe unakuja unaanza kuongea tena.
Kipi? Haya sasa majaliwa ya Mungu, mipango ya Mungu, na huyo mtoto ujue itakuwa ana huruma, ana imani.
Sasa niambie basi, uniambie kodi napata sipati, kodi napata sipati.
Huyo mke sio wangu, wa kwako wewe. Kwa hiyo hiyo kodi unatakiwa uitafute wewe. Alafu unataka tena chumba na sebule.
Kwa hiyo hata miezi 3.
Chumba na sebule.
Sasa mimi naoa nakaje chumba kimoja?
Unamwambia nani maneno haya?
Yaani hata wageni wananisindikiza, wanakuja kumsindikiza mke wangu nyumbani, wanaona chumba kimoja.
Wewe vipi? Unamwambia nani? Unamwambia nani maneno haya?
Yaani mtu anakuja naingia tu hapa kwenye anakutana na kitanda. Alafu pale kuna nani tena, kwa sababu pale kwenye mahali tena pale kuna nani, kuna hela fulani wameniambia wanataka.
Kodo.
Basi mimi sioi.
Usioe, unanikomoa mimi, unamkomoa mwanamke wako.
Sioi. Sioi. Sasa ole wake mtu anaanza kuniambia, oh sijui mara sijui umeona matatizo sio nini?
Nani akwambie unataka kujiendekeza, unataka uwape watu pressure juu juu?
Basi babu, sioi, shagaili mimi.
Usioe. Mahali utolewe, kitanda una, kabati una. Utataka dressing table sijui la mkeo atakuwa hana, basi mkeo hata akiingia siku utakuja kuchukua huku taulo.
Basi.
We tafadhali we.
Basi naenda kumwambia mshenga, akamwambia babu mwana mtoto wake kule, mimi sina muda. Sioi.
Itakuwa bora, muhimu ugali wa nyumbani unaula, hutokufa njaa, huwezi kuwa jambazi.